De deux bombes. Les officiers qui étaient dans les centres ont été obligés de quitter pour observer les affaires sur une distance lointaine de la cité, croyant que c'est une contre-offensive de Wazalendo. Unasikia venye biko ha, moto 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 fire kiabi abi bwaraka bwa parabo. Tunasema kwa lugha bwana ni kusema ya kwamba watoto wa mama huku Nord Kivu mambo imebomoka tena ngambo ya Masisi huku kabisa, katika tariki hii 22 mwezi wa kwanza, katika saa hizi za asubuhi ya asubuhi kabisa, bombe ya H4 imebomola tena ba officier rwandais ambao kabisa bameonekana katika udongo wa Kongo. Vijana hawa wamemalizika kabisa kiasi kikubwa, wameisha kama unasikiaka kuisha, wameisha, wamemalizika, wamepalangongo, wamejunjunju kabisa, bitu iko utamu sana. Tumeshukuru sana. Twende kwanza ngambo za Kamituga. Kamituga balichoma mwizi asubuhi ya leo le 22 janvier ku rond-point ya Kansisi, njo ule anageuka majifu kabisa. Wewe uko mwizi uko nenda iba mabotike ya batu kisha batasema se bazalendo njo banabifanya. Hmm? Batu ya Kamituga bamelamuka, bamechoma mwizi mzuri mzuri sana, na hapa kabisa inaonekana kabisa kama mambo iko matata. Tuangalie kwanza ni kitu gani kinachoendeka, kitu gani kinachoendeka ngambo za Uvira. Uvira masasi yenye ilitokota ililia pale Kalundu busiku ya jana mercredi, batu baliwaza ni mwizi, kumbe ni soda wa FARDC njo alikuwa nazipiga ovyo ovyo, njo bakamufatilia, njo benzake bakamutirer ya mu casque mpaka mukichwa donc kwa sasa ule mtu amekufa naye. Asubuhi ya leo bakubwa banafika ako banasema alipokea mago yake jana, après kuzipokea alikuwa akamatike tena. Donc basoda balipokea franga jana, balipata prime yabo ya kukamata ville ya Uvira. Sasa huyu yeye bikamushinda kukamata, akaanza piga masasi na oda imetoka muuvira mzima, soda muzalendo, mutu yeyote mwenye atakamatika iko napoteza masasi ya leta bure, atapata ya mu casque ya mukichwa. Ile kabisa ni oda yenye imetoka, ikuwe soda FARDC, ikuwe muzalendo, ikuwe nani. Heureusement huyu alikuwa FARDC, hakukuwa mzalendo. Bazalendo bashakamata discipline. Donc ni kusema hakuna mzalendo mwenye iko tena na tembea tembea na bunduki mubarabara. Déjà bashakuwa nafasi yao wenye bana biko kule ku parade zabo na baliavancer bamingi baliavancer biko mu plaine de la Ruzizi. Donc ni kusema hivi FARDC nyebe mulitoka Kalemie mulikia na bateau, bengine balikia na migulu kutoka mapori, musituuzi na masasi yenu juu mulipokea franga, si vile eh? Musituuzi na mabale, hatuna besoin ya miziki sai, tuko na besoin ya administration. Tunataka gouverneur Jean-Jacques Purusi arudie, tunataka administration ya ba maire de la ville barudie, tunataka polisi ijipange mzuri, tunataka njo wenye tunataka, hatutaki mauzi ya masasi, hapana. Muavancer mwende mpigie masasi kule kwenye vita iko. Uvira hakuna tena vita. Sai bitu yote biko polele butamu sana. Uvira hakuna tena vita. Sasa we mwenye uko na besoin ya kupiga masasi, unaya kwenye ile masasi wanaweza ipigia. We wende tu kule upige masasi yako bien sana, hakuna mwatakuzuru, hakuna mwatakuzuru.
Wende upige masasi yako kule ku front, kule ku front kule njo naweza ndapigia masasi yako sasa, na itakuwa mzuri sana wakati ambapo utafanya vile. Juu tunachoka na bitu ya kupigapiga masasi, hatuna besoin ya masasi kabisa. Batraîtres bote batakamatiwa bote, kila traître ajitayarishe. Ajitayarishe kabisa. Donc ni kusema mambo iko matata. Kuko mtu mwenye ananiambia niulize bale ba soi-disant ba mama ya Banyamulenge, anasema mulijua kama adui iko na njia nyingi za kutucheza akili. Kifo ya mapenzi inasikitisha kweli. Tusitaje majina ya watu uhakika hapo kusema mzee njo chanzo ya kifo ya mapenzi. Kisha anasema hivi, niulizie bale ba mama benye biko banayamayama kule, banayua ni bangapi balikufa Goma bakongomani, banayua ni bangapi balikufa Bukavu bakongomani, munayua ni bangapi banakufa Bunagana ni bakongomani, munayua. Hii ni ulizo iko na niuliza aseme ni iko naambia niulize wale ba mama na mimi na yabiko banatufuata mzuri sana, banatufuata. Donc ni kusema nasema nibaulize kisha nyie benye banabomo banatosha tu kamsumari kamoya kumanjanja yenu munalalamika, munayua ma institution ngapi za leta zinabomoka hapa Goma, Bukavu na pale Uvira? Mulibomola, acha nimuoneshe, mulibomola statue eh? Tukwe tunaongea mzuri nyiwe Mungu asema walibabomolea manyumba, munakamata statue ya Fatshi Béton Tshilombo munaibomola bomola, munaipiga marteau. Eske mungana bikumbuka? Président mwenye ana munasema muko bakongomani na mulivote si vile aliwapatia macarte, nyi wote mko na macarte, kuko hata bakongomani halisi benye abana macarte menye mko nazo. Kisha munakamata marteau na bure munabomola statue, eh? Mafoto mulikatakata. Kitu gani muliacha? Kitu gani muliacha? Ya mwisho mulitwala goudron, mukaiba goudron yenye kuna batengenezea nyie barabara. Kitu gani muliacha? Nyi benye muko mnasema hey, hey, bale babembe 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 babembe. Sasa nyie babembe balibafanya nini bwana? Hapa hatuna problème ya bubembe ya batu fulani. Nyie muikale chini mwanze angalia kwenye mtapita, hakuna vya kurudi yenu Uvira. Hii tunabambia ni kweli. Kama munataka amani, muendeleshe safari yenu kwenye mlikuwa mnapenda kukimbilia. Sasa tulibauliza mko mnakimbia nini? Mkasema mnaenda Bukavu. Si mwende sasa Bukavu. Ça chauffe. Ça chauffe, ça chauffe, ça chauffe. Acha kwa twende Washington tuangalie ni kitu gani iko nasemekana mu niveau ya Washington. Washington, presse le Rwanda ne retire ses pressé, aha, ok, good. Eh? Washington pressait le Rwanda de retirer ses troupes sous supervision américaine. Eh? Les États-Unis ont annoncé qu'ils veillent à la mise en œuvre du retrait des troupes rwandaises de la République démocratique du Congo, RDC, dans le cadre des accords de Washington, parrainés par le président Donald Trump. Cette déclaration a été faite lors d'une audition du sous-comité africain du Congrès américain intitulé Advancing Peace in DRC and Rwanda drought President Trump Washington Accordings. Hapa ni danger, mimi nakwambia. Les séances programmées le jeudi 22 janvier 2026 à 14h dans la salle de 200, 2172 du Royaume House Official Building. Vice à faire les points sur les accords qui n'ont pas encore été appliqués sur le terrain. Les parlements américains ont souligné que le retrait effectif des forces rwandaises constituait une condition clé pour la stabilisation de l'Est de la République démocratique du Congo. Bitu iko matata. Donald Trump anamwambia mtoshe mikeka yenu mufunge mwende. Asante sana, ponda subscribe yako, fanya share kwa watu wengi. Ni wako Kolo Mboka, mwenyekiti.